Sawa, Mwayombo, unaipa nafasi ama asilimia ngapi mchezo wa leo Young African kuweza kupata hizo alama tatu za mchezo wa leo?
99. 99% Yanga anashinda mchezo wa leo. Maana yani 99% Yanga anatangaza ubingwa leo. Kwa hiyo Ailini, swali lako na msikilizaji na mtazamaji wa YouTube pamoja na pacha yangu Zawadi hapa, Yanga nampa 99% za kushinda mchezo wa leo.
Ugomvi unaotafuta?
Yeah.
Asilimia?
99 za kushinda mchezo wa leo dhidi ya Mtibwa Sugar ambayo iko hoi.
It's okay. Taabani. Sawa. Aha, Zawadi. Nini gift choni, I'm sorry.
Mungu wangu jamani, mimi ukienda ukanitafuta kote huku ukiuliza Zawadi hunipati. Mimi ni Gift.
Sasa hii ni platform, kwa tukitaja
Yes.
Kwa hiyo tunaenda vizuri.
mara nne tu limeshaenda.
Sasa mimi kwenye asilimia bwana 99 ni nyingi. Hapana.
Sawa.
80 Young Africans. Mtibwa Sugar akijipapatua na waachie hizo 20 za kuweza kupata alama mbele ya Young Africans.
20. Unafikiri Yanga wataenda na neno ubingwa kama ambavyo tutakwenda kumsikia Kibabage ambavyo yeye amebezi kwenye ubingwa, lakini pia hata mashabiki wao wanabezi na ubingwa zaidi, ukizingatia tayari matokeo na alama tayari washajikusanyia za kutosha kwenye ligi. Wao kilichobakia ni utafuta hizo alama mbili kwenye mchezo wa leo. Utazani wanaenda kwenye vichwa vyao vikiwa vina ile mentality ya ubingwa ama vichwa vyao vitakwenda kama mchezo mwingine?
Kuna mpambanaji wa ngumi mieleka inaitwa ile, anaitwa Big Show. Au unaweza nikamchukua mwingine anaitwa Hulk.
Ndio.
Wale wakija kupambana na mimi, obviously anaamini kwamba atanipiga. Si ndio?
Lakini inaweza ikatokea la kutokea uka.
Nikakwepa kwepa nini nikampiga, ila ni uongo mkubwa. Sasa kwa Young Africans kwenda kucheza na Mtibwa Sugar ana nafasi kubwa ya kushinda.
Ndio.
Kwa hiyo wanakwenda kama mabingwa. Wakishinda mchezo wa leo, naamini logistics washazikamilisha. Sisi tunaona tu t-shirt zao hizo. Wewe uonaje mchezaji Waziri Junior jana kafunga goli akabidua hivi shati. Happy Mother's Day. It means alikwenda amejiandaa kwamba nina uwezo wa kufanyaje, wa kufunga.
Wakufunga, yeah.
Kwa Young Africans kwa quality walionayo, kwa ubora walionayo, ni top team. Anakwenda kucheza na timu ambayo inashika nafasi ya mwisho. Tuachilie mbali Mtibwa Sugar kushinda mchezo uliopita. Bado hawa promise kwamba wanaweza wakaenda wakamsimamisha Young Africans. Na anataka kwenda kutangaza ubingwa amalize shughuli. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa Mtibwa Sugar, na ninawapa nafasi kubwa Young Africans. Kwa hiyo yes, watakwenda kibingwa, watacheza kibingwa na wana nafasi kubwa ya kuweza kutangaza ubingwa kwenye huo mchezo. Namna ambavyo wanacheza tumeshawafahamu kuanzia kwenye eneo lao la ulinzi, movements wanazoweza wakazifanya kufika eneo la mwisho. Wanacheza dhidi ya timu ina wakina Charles Lampia. Charles Lampia hajawa kwenye ubora kabisa msimu huu. Yaani wanapiga mipira mirefu, timu inapiga tu mipira mingi mirefu, anakuwa mwenyewe kule, anatengeneza numerical disadvantage. Ni namna gani utashinda mbele ya Yanga ambayo kwenye michezo takriban 10 au kama sio 12 hapo nimeweka na Mamelodi Sundowns kati ya timu bora Afrika. Wameruhusu bao moja pekee, bao ambao walifungwa dhidi ya Simba Fred Kouablan. Timu ina ubora wale ya juu kwenye eneo la ulinzi.